Miamba inasogea uwanjani kwa ajili ya mchezo wenyewe. Vikosi vyote viwili tayari viko uwanjani. Wakati huu kikosi cha Ibenge kimeanza na shepu ya wanne, wawili, watatu na mmoja. Wako hapa Hussein Katanga, Nyuki Master ndiye mwamuzi wa kati leo hii, na hiki ndio kikosi ambacho kimeanza chini ya Imani Mwalupetelo. NBC Premier League leo hii inakamilishwa na mchezo huu wa usiku ambao unafunga siku. Azam FC wakiwa nyumbani wanakaribisha Kino Boys. Albogasti Kiobana ujazo ndani, anakamata Ismail Bombona, umetengwa pembeni. Idinado Landry Zuzu anamimina cross ndani huku Faisal, soma hiyo, umetengwa pembeni. Idinado Landry Zuzu anamimina cross ndani huku Faisal, soma hiyo. Feitoto mapema kabisa kwenye dakika ya 3 ya mchezo anatuma salam.
Kwa Azam FC
Idinado pembeni kule na mpira alimpitishia Landry Zuzu, ikatumwa Faisal kwenye nafasi peke yake, akajibu salam, nimezisikia salam kutoka Mwenge, Dar es Salaam, anazijibu ndani ya Azam Complex.
Azam FC goli 1, KMC hawajapata kitu.
Yuko chini Ismail Bombona. Mashabiki wa Azam hawapoi. Amepeleka pasi ile Albogast Kioba, tazama katika nafasi ile, licha kwamba alikuwa offside, sawa offside, lakini angalia huo uthubutu kwa umri wake. Dakika ya 16 ndo madhambi ya kwanza yanafanyika. Haya, Nado Idi Nado ameweka katika nafasi Faisal, chuma ya pili kwa Zanzibar Finest, Failasofi Mwite Feitoto. Mashabiki wa Azam wanashangilia. Kuna namna mabao ya Faisal yanashangiliwa kwa nguvu zaidi. Pasi kutoka kwa Idi Nado, Faisal, what a receiving!
Goli la pili kwa Azam
Tazama alivyopokea mpira, akaangalia, akapeleka.
limefungwa tena na mchezaji
Miongoni mwa most valuable players, wachezaji pesa nyingi sana, mwili wa pesa, Faisal Salum Abdallah anamzidi maarifa golikipa Ismail Mpank, anaandika msumali wa pili, bao lake la 14 la msimu.
jezi namba 6 Faisal Salum Abdallah.
Nakwenda kuclear mpira ule hatari langoni, unakwenda kambani, lakini kibendera kipo juu kwamba ni foul. Hussein Katanga Nyuki Master, ni foul imefanyika. Mpira mrefu ule, Nathaniel Chilambo, hapana shaka ni offside. Saliboko yuko pale chini, ameutega pembeni Zuberi Jairos, nasogea kwenye mimina cross ile imepita, ile miminwa cross, wanakwenda kuchonga. Unado ameujaza ndani, kuna cheza kwa kichwa, Yoro Mamadou Diaby anamduaza Ismail Mpanka Bombona, yuko chini amechoka. Wanaendeleza tena makali Azam kwa kichwa aliudokoa, na makadirio yalikuwa mazuri kutoka kwa former star wa Olympic Yelen ya Bamako Mali,
Goli la tatu kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 3 Yolo Mamadou Diaby.
anaujaza mpira ule wavuni.
Na kwa matokeo hayo Azam FC songa mbele kwa goli 3.
Bendera inapepea ya Azam FC. Hapa mana relax hivi katika safu yao ya ulinzi. Hussein Katanga amepuliza kipenga cha kumaliza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ametoka mchezaji jezi namba 30
Kandanda imeanza.
Ledeptus Jeremia Musa na ameingia mchezaji jezi namba 11 Rashid Mohamed Chambo.
Karibu sana Azam Complex, karibu sana tumalize dakika 90 za mchezo huu tokea half time cha Azam. Kayombo, jaribio la Julius Kayombo kwa guu la kulia, aliunyosha mpira ule. Haya, anaudhibiti tena mpira Kino Boys, Adamu Lady ameudhibiti cross ile imejazwa ndani huko Chambo na Manula, clearance imejazwa ndani huko Faisal. Edinado aliujaza mpira ule vizuri na Faisal akawa na timing nzuri. Edinado anakataa. Ismail Bombo na Mpank, jaribio la Idi Nado la nguvu alipeleka, lakini akaucheza kwa mkono wake wa kulia ukaenda zake nje mbaya. Haya, wanauchukua umiliki tena. Kioba metengwa mpira mrefu ule, Aishi Manula, Manula Aish ma yake mpira ni mrefu ulipigwa. Lamek Elias Lawi akaenda pale, Aishi Manula akafanya kama anaucheza hivi, lakini akaona hapa hairuhusiwi kuchezwa, asije akapata kadi nyekundu, akaamua kwenda kuurudia. Anaweka mpira mrefu mbele, Kelvin Tondi anacheza kwa kichwa na Akram Muhina. Ulijazwa mpira ule, Akram Muhina akafanikiwa kuucheza kwa kichwa, lakini haukuwa na nguvu hata hivyo, ulienda nje ya target. Hussein Katanga, Nyuki Master all the way kutoka Tabora, anazimaliza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Dakika 90 mchezo kati ya Azam FC dhidi ya KMC FC.
Full time, Azam FC 3 KMC 0.